Kama bado utakuwa hujabadilika na itatokea labda bahati mbaya ukafika jehanamu, na wewe ukamwambie shetani, sikufika hapa kwa bahati mbaya. Umwambie shetani kwamba kwa kweli nimekomaa, walihubiri kweli na nilielewa na nilikomaa. Kutokuokoka sio kwa sababu ya kutokuelewa, ila kwa kiburi changu tu niliamua kukomaa. Ndio maana tumeamua tukuletee ujumbe ambao utafika kwenye moyo wako na utakuelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, safari hii lazima uelewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilimwomba Mungu anipe injili rahisi, injili ambayo ataelewa aliyekwenda shule na wewe ambaye shule ni kupita pembeni. Na nikupe angalizo tu kidogo, ukija kwenye viwanja hivi, kadhehebu kako niwekee pembeni, sina shida nako. Nataka uniletee roho yako, ndio nataka yoshughulika nayo hapa. Mimi sitaki kujua we kanisa lako lina ngapi, lakini nataka kusema na moyo wako ambao siku ya mwisho utautolea hesabu ya ulifanya nini ulipokuwa duniani. Kwa sababu madhehebu tunayo mengi, kila mmoja na la kwake, kila mmoja anajisifia kivyake. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba pamoja na tofauti zetu za madhehebu, lakini kuna mahali tunapokutana, napo ni msalabani penye wokovu wetu. Haleluya! Hapo ndipo mahali tulipokutana. Wanatheolojia wenzangu wanakubaliana na mimi kwamba kuna mambo mengi ya kitheolojia tumekubaliana kutokukubaliana ili tuendelee kusonga mbele. Kama we kanisa lako mtasali mkiwa mmelala kwenye mikeka, sawa. Kama mtatembelea magoti kutoka mlangoni, staili yenu. Kama mtakuwa mnaabudu mnagonga ukuta, sawa. Kama mko namna yoyote ile, sisi hatuna shida na nyie. Lakini kuna mahali tunapokutana kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ya kwamba kwa njia ya toba tunausogelea msalaba na kukutana na Mungu wetu. Hapo ndipo tunapokutana. Kinyume na hapo, wewe utakuwa sio mwenzetu. Ukikataa wokovu wa Yesu msalabani, wewe sio mwenzetu. Ndio maana mtu yeyote anayekataa habari za wokovu alioleta Yesu Kristo, huyo nataka nikwambie sio mwenzetu. Hata kama unakuja kanisani, tunakushukuru kwa sababu hakuna kikundi kinachokosa mashabiki. Utakuwa shabiki wa Ukristo ambao ndani yako wewe haumo. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo ushabiki unakosekana. Tunaamini hata Ukristo una mashabiki ambao wanaufagilia, wanakuja na kanisani, wengine wanaimba na nyimbo, wanaufagilia. Tunashukuru pia kwamba chombo chetu kina mashabiki. Kwa hiyo kama na wewe ni miongoni mwa hao, alafu wokovu na ukataa, sisi hatuna shida na wewe, ila tunakutia moyo, endelea kutushabikia ili tusikose wanachama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, waujaona wengine tunawachagua mpaka kuwa viongozi wazee, sijui shemasi, sijui nani, sijui mwenyekiti wa nini. Ukiangalia maisha yake ni mabaya, ila ni spare nzuri, inatusaidia kanisa kusogea. Hayo mengine mtajuana na Jehova kule juu.